Mwezi wa 6 2020 tulitoa taarifa yetu kupitia kwa RPC mkoa wa Dodoma Sakapujile Simroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kilichodaiwa kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa taarifa hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari kuulizia uchunguzi wa taarifa hiyo au wa tukio hilo umefikia wapi. Napenda kujulisha kuwa Jeshi la Polisi limeendelea na kufanya uchunguzi wa kina kuanzia kwa mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa 7 hivi usiku akiwa kwenye ngazi za nyumba yake au kuingia nyumbani kwake, akiwa anatokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum Chadema anayeishi maeneo ya Medeli, ndipo aliposhambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Mukya kujulisha tukio hilo, na hatimaye wakaamua kwamba dereva na mhanga wa tukio waende kwanza kwa Joyce Mukya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 hapa jijini kutoka katikati ya mji wa Dodoma, pasipokuwa na umuhimu wa kuona kutoa taarifa polisi kabla kwenda kwa Joyce Mukya. Kwamba hapa baada ya tukio wanadai kwamba simu ilipigwa kwa Joyce Mukya, na baada ya kupiga simu wakaamua kwenda kwa Joyce Mukya na baadaye kwenda katika hospitali ya Ntyuka ambayo iko takriban kilomita 5 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Upelelezi wetu umepata ushahidi wa kutosha kutoka kwenye eneo la tukio unaoonyesha kuwa kulikuwa na watu ambao kwa namna yoyote wangeweza kusikia makelele yaliyopigwa na Mbowe au kutoa msaada au wengine wangeweza kaona bila kizuizi chochote tukio hilo likitendeka. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashahidi hawa, hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia kelele hizo au kuona Mheshimiwa Mbowe akishambuliwa. Kwa mantiki hiyo, ushahidi pekee unaozungumzia kushambuliwa ni maelezo ya mhanga wa tukio na dereva wake ambaye kwa hali ilivyo sasa yanatia shaka kubwa kuhusiana na ukweli wa tukio hili. Mashaka hayo yanaongezeka zaidi pale tulipobaini kuwa nyumbani kwa Mheshimiwa Mbowe kulikuwepo na kijana wake anayejulikana kwa jina la James Mbowe ambaye hawakuona umuhimu wa kumjulisha kuhusiana na tukio hilo lililotokea hapo nyumbani. Badala yake waliona umuhimu wa kumjulisha Joyce Mukya aliyekuwa umbali wa eneo la tukio. Uchunguzi wetu umethibitisha kuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 2020 Mheshimiwa Mbowe alitembelea sehemu kadhaa za starehe zinazouza vileo ikiwepo Royal Village na kupata kinywaji. Hata alipofika hospitalini alionekana akiwa katika hali ya ulevi chakali kiasi cha kushindwa kutamka maneno sawasawa. Hata mpelelezi alienda kuchukua maelezo yake, naye aliliona hilo kwamba alikuwa anashindwa hata kutamka maneno sawasawa. Tunaendelea na uchunguzi kutafuta ukweli wa tukio hili. Hivyo tunaomba wananchi wote wenye taarifa zinazoweza kusaidia upelelezi huu wazilete kwetu ili tuweze kuthibitisha ukweli wa tukio hili ambalo liliripotiwa polisi baada ya takriban masaa mawili kupita. Tutaendelea kutoa taarifa kadri ushahidi unavyopatikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.